Sukuma! Tanua miguu, hiyo mtoto anataka kutoka. Hili goma linaitwa The Nanny's Secret. Mshikaji anaitwa Richard, sijui kaona nini, ila chupa na ua vinamtoka mkononi. Kilichofuata ni kufurumua mpenzi wake wa kuitwa Stella, na hakutaka kusikiliza hata robo ya msamaha aliyokuwa akiuomba. Hatujui bidada amemkosea nini, ila vuta pumzi tusonge mbele kwa pamoja. Haukupita muda rafiki yake Richard kufika nyumbani na kumtuliza Richard. Yaani yote uliomfanyia ndo anakutendea haya? Wanawake wanawake, sio amewafanyia nini bidada Stella? Upande wa pili huku kuna hizi pisikali. Huyu white anaitwa Brenda na hii chocolate color ni Rola. Brenda bado anastaajabu. Nilienda hospitali wakati nahisi maumivu ya tumbo, nikapima nikakutwa ni mjamzito. Mara leba, eti sasa hivi nina mtoto. Rola anamjibu kwa kumwambia kuwa mtoto wako ni mrembo sana. Brenda anadai nahisi kuchanganyikiwa, kwani sihitaji kuwa mama kwa sasa. Kwa bahati mbaya sikumbuki ni nani baba wa huyo mtoto. Rola ikabidi amwambie rudisha kumbukumbu yako miezi 8 ama 9 iliyopita, ni nani ulishiriki naye? Kiufupi Brenda ni mtu wa viwanja sana, ndo maana hajui nani ni baba wa mtoto. Brenda anadai hayupo tayari kumlea huyo mtoto. Rola anamuelewesha ili akubaliane na mazingira, ila Brenda hataki kumsikiliza. Sasa unafikiri nini tufanye? Brenda anasema ni bora wampeleke kituo cha kulelea watoto yatima, atapata wazazi wa kumwasili huko. Rola akalipinga hilo, yaani mtoto wa kumweka tumboni kwako miezi 9, leo hii tumpeleke kituo cha kulelea watoto yatima? Rola ikabidi amshauri ni bora tuajili mtu kwa ajili ya kumlea huyu mtoto kuliko kumpeleka huko kuleana. Asubuhi Brenda ameuramba kama kawaida, mithili ya kigoli, ila Rola anamkumbusha leo ni siku ya interview ya kupata mtu wa kumlea mtoto. Vyema wangekuwa wote. Rola, nishakwambia mimi sihitaji kusikia habari zozote kuhusiana na huyo mtoto. Nimemwacha na ni wa kwako kwa hivi sasa, kwa hiyo wewe hangaika naye tu. Baadaye Rola akaenda kukutana na rafiki yake Uguzo. Kuna dili wanazozifanya kwa pamoja, ila simu ikakatisha mazungumzo yao. Tafadhali naomba usiondoke, mtoto amelala, muda si mrefu nitakuwa nimerudi. Uguzo akauliza ni nani huyo? Rola akamwambia ni rafiki yake, ndiyo niliyomuona hapo kwenye wallpaper. Kama hauna D2 huwezi kumwelewa Uguzo. Rola ikabidi amwonyeshe picha yake. Ni pisi ya kwenda kabisa. Wewe sasa, huyu mwenzako tayari ameshaolewa na ana mtoto hapa alipo. Hapa tulipo tunatafuta msaidizi wa kumlea mtoto. Baada ya mazungumzo, kila mmoja akashika njia yake. Oguzo akaruka kwa rafiki yake Richard. Nina taarifa njema zinazokuhusu. Nimempata mwanamke wako. Mwanamke wangu? Ile pisi tuliyokutana nayo club. Richard akauliza, umekutana nayo wapi? Nilionana na rafiki yangu kwa ajili ya kazi na nilikuwa sijui mshikaji wangu ni rafiki wa pisi yako. Richard akafurahi kupokea taarifa za pisi aliyopotezana nayo kwa muda mrefu. Oguzo akaendelea kwa kumwambia kuwa hiyo pisi kwa hivi sasa ni mama wa mtoto mmoja, ila rafiki yangu kaniambia hajaolewa na yeye ndio anayemwangalia mtoto kwa hivi sasa. Sasa ameniacha njia panda, mimi mwenyewe sijaelewa. Richard akabaki peke yake akisema mtoto sio issue, afadhali tumempata. Richard na Oguzo baada ya kupata address ya Brenda wakafika nyumbani kwake. Brenda anawauliza ninyi ni akina nani? Richard akataka kusema unikumbuke. Kabla hajamalizia sentensi yake, Brenda akalopoka maneno kama 100 hivi. Nyie ndo wafanyakazi? Oguzo ikabidi akubali fasta fasta, huku Richard akishangaa. Ingieni ndani na mchukue huyo mtoto, mhakikishe apigi kelele hata kidogo. Ndani Oguzo anamwambia Richard relax, hii ndo njia ya kuwa karibu naye. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kazi imeanza. Richard ndo mlezi wa mtoto. Rola anafika ndani anashangaa, wewe ni nani na unafanya nini hapa? Hem, nipe mwanangu. Richard anamwambia yeye ndo mlezi kwa hivi sasa. Rola akahisi uchizi na kumvuta Oguzo nje. Hivi una uhakika kaka yako ndo ameomba hii kazi? Lakini mbona sijawahi kujua kama una kaka? Na kwa nini achague kulea mtoto? Oguzo akamtuliza Rola kwa fiksi, kwani misheni yao ni kumpata Brenda na sio kumlea mtoto. Mshika mbili moja umponyoka. Richard hana namna zaidi ya kubana muda wake ili afanye kazi inayomweka mjini na kumfanya aonekane nadhifu. Oguzo ikabidi aulize kwa nini umekuja na mtoto wakati unafahamu fika mama yake dishi alipo sawa. Richard akamjibu kwa kumwambia nimekwambia umwangalie mtoto na sio bule, ninakulipa pesa. Pili, nina kazi za kufanya. Tatu, chanzo cha mambo yote haya ni wewe. Sikutaka kuwa mlezi. Najitahidi kufiksi hizi kazi ili bosi wangu asije kunipigia simu. Punde mlango ukagongwa, kufungua akaingia Stella, mpenzi wa Richard. Umefuata nini hapa? Richard, kipenzi changu, nimekuja kuomba msamaha kwa kilichotokea, lakini haikuwa hivyo ambavyo wewe unafikiria. Ah, haikuwa hivyo nilivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unamfundisha mkaka wa kazi kukuchezea matiti pamoja na kukukisi. Richard, na hapa kwa Mungu sikulala na mkaka wa kazi. Hapa tunakumbuka mwanzo lile vurumai la Richard na Stella ilikuwa ni fumanizi. Mshikaji akamkazia Stella. Wakati Stella akitaka kutoka, dogo akalia, akamuuliza Richard, Richard, kwani una mtoto? Hayo hayakuhusu. Mshikaji akamtoa nje. Jikoni Brenda anamuosha maji ya uso Richard. Momba akamweleza, nimetumia haya maji kumtengenezea mwanao maziwa. Kosa langu liko wapi? Sijachemsha maji kwa ajili ya mtoto, nimechemsha maji kwa ajili ya chai. Sijui unanisikia wewe? Richard akasimama kwenye nafasi yake kama mwanaume. Kwa nini unamchukia mwanao kwa kiwango hicho? Mtoto uliyembeba tumboni kwa miezi 9. Brenda kuonyesha jeuri akamjibu, upo hapa kulea mtoto na sio kuniuliza maswali. Afanye nini Richard mtoto kaisha mkamata na bosi kapiga simu, ila mwamba anajitetea kumwambia bado ni mgonjwa na kazi anafanyia nyumbani. Hazikupita siku Stella akarudi kwa Richard kuomba msamaha, kwani bado alikuwa anahitaji penzi la mwamba. Stella, naweza vipi kulala na mwanamke ambaye ameshiriki tendo na mkaka wa kazi? Stella baada ya kuiona anaikosa nafasi kizembe, ikabidi na yeye ajitetee. Mimi unaniita msaliti, mbona wewe umechepuka na hadi mtoto unaye? Richard akamwambia, hivi unajisikia ujinga unauongea au unaropoka tu? Nisikilize tena, unisikilize kwa makini, hatuwezi kuwa pamoja tena. Stella akamchimba mkwara Richard, shika maneno yangu, nakwambia nitakuharibia maisha yako. Huku kwa chizi Brenda, Richard anamuasa aache kutumia sigara, kwani sio salama, sababu ana mtoto ndani na ni hatari kwa afya yake pia.
Yaani najutia uwepo wako ndani ya hii nyumba, au urefu wako na hiki kirangi chako ndo kinachokufanya unasimama mbele yangu hapa. Maisha yangu yameharibika sababu ya hiki kitoto, halafu unaniambia niache sigara na kutumia pombe. Hivi unataka nife kwa msongo wa mawazo? Sasa naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Ukija mbele yangu kunieleza huu upuuzi, nakwambia hutopata mshahara wako.
Richard anaumizwa na mtindo wa maisha wa bidada Brenda, ila hakuwa na namna zaidi ya kumpisha tu. Likapita hilo, majira ni ya usiku, Richard anateta na simu sebleni. Au kupita muda, Brenda anatoka viwanja, yupo tila lila, yani tika tika. Richard hakuwa na namna zaidi ya kumbeba na kumpeleka chumbani kwake. Nyumbani kwa Richard, Oguzo anamwambia huyo mwanamke hakufai, mshikaji wangu bora tupige chini tu. Ila Richard anamwambia kuwa ipo siku atanyooka tu, kubwa tumzingatie mtoto kwa hivi sasa. Wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea, mlango kagongwa. Hakuwa mwingine ni Stella. Leo amekuja kishari.
Yaani we mwanaume, nilikuwa nafikiri una akili timamu. Umeacha kazi zako na kwenda kulea mtoto.
Richard anamwambia nilifikiri umekuja hapa kwa jambo la maana, kumbe ni huu upuuzi wako. Hem, naomba uniondokee hapa.
Hem, we mwanaume nisikilize, alafu nisikilize kwa makini. Nitaenda kwa bosi wako na nimwambie kuwa umemdanganya kuwa haumwi.
Richard naye hakutaka kuonyesha unyonge. Michael Tyson anauweza vizuri tu, akamchimba Stella kwa mikwara kisha akamtimua ndani ya nyumba yake. Huku kwa Brenda amewaka kinoma baada ya kumkosa Richard kazini. Anamuuliza Uguzo, Ametoka mara moja na amenikabidhi majukumu yake kwa sasa.
huyo mwenzako ameenda wapi? Hivi ameota mapembe eh? Anafanya lile atakalo. Na wewe hakikisha majukumu yako unatimiza vile ipasavyo ndani ya hii nyumba. Na huyo mtoto sitaki kusikia akilia.
Yaani huyu dada hajawahi kupoa hata kidogo. Kila kunapokucha yeye ghadhabu ndani ya moyo wake. Jioni Richard amerejea kwenye majukumu yake kama kawaida, ila Brenda akiwa anatoka akamsimamisha na kumkabidhi kifaa cha kukamlia maziwa. Brenda anauliza hiki cha nini? Richard akamueleza. Bidada hakujibu chochote zaidi ya kugeuka na kuondoka zake. Kumekucha, Rola amekuja kumtembelea rafiki yake, ila kitandani anakiona kifaa ambacho Richard alimkabidhi Brenda kwa ajili ya kukamua maziwa ya mtoto. Rola ikabidi amuulize hiki kifaa ni cha nini?
Ah, si huyu mpuuzi eti ameniletea kifaa kwa ajili ya kukamlia maziwa.
Maziwa? Mbona sijakuelewa? Oh, nafikiri Richard atakuwa anataka mtoto apate radha halisi ya maziwa ya mama yake. Brenda msimamo wake uko pale pale, hahitaji kuharibu maziwa yake kwa kumnyonyesha mtoto wake. Ila Maslay Queen mambo yanaenda kwa kasi kweli kweli. Richard kamaliza kazi zake akapumzika, ila Brenda anamfuata na kumwambia kwamba anaomba atoke na mtoto kwa masaa 4 au 6, kuna mgeni wake anakuja. Richard anamwambia lakini mtoto amelala. Sawa, anaelewa amelala, ila mgeni wangu anaweza akafika na mtoto akaanza kupiga kelele. Sihitaji bugdha ya aina yoyote, naomba umbebe mtoto na muondoke. Richard baada ya kutoka na mtoto hali haikuwa shwari, ikabidi amsogeze hospitali kujua nini kinamtatiza. Daktari anamwambia umefanya la maana sana, ungechelewa kidogo tu tungemkosa mtoto. Mtoto ana uweni ila ana upungufu wa damu, na kwa bahati mbaya grupu lake la damu tumeishiwa kwenye benki yetu ya damu. Inabidi tuwahamishie hospitali nyingine ili muweze kupata huduma stahiki. Baada ya siku 5 kupita, Richard kashika bahasha ya majibu kutoka kwa daktari. Aamini kuwa mtoto anayemlea katoka kiunoni mwake. Kumbukumbu zake zikatupa picha kamili ilivyokuwa. Jambo lilianzia klabu, Brenda akiwa na shosti zake na Richard akiwa na washikaji zake. Mikonyezo fulani hivi ilipita. Mwisho wa siku, baada ya mitungi mikasi ikafuatia. Ila baada ya kukiwasha na Brenda, bidada alisepa bila mawasiliano na Richard. Baadaye Richard anafika kwa Brenda, ila bidada yupo chakali, ameangusha mzinga mzima peke yake. Richard akajiongeza kumkokota bidada hadi chumbani kwake ili apumzike vizuri. Ila mwamba anatafakari kwa mengi kichwani akimtazama bidada, aamini kama ndiye mzazi mwenzie. Brenda baada ya fahamu kurejea na mkurupua mwamba, unafanya nini chumbani kwangu? Richard anamweleza nilikukuta umezimia jana usiku, nikakupeleka hospitali na sasa upo hapa.
Richard, upo hapa kwa ajili ya mtoto tu na sio kunijali mimi.
Sawa, ila daktari amesisitiza uache pombe pamoja na sigara. Richard anamjali sana Brenda na kuizingatia afya yake. Sebreni anapita na kumwona Brenda akivuta sigara, akaitoa mikononi mwake na kumwambia daktari amesema uache pombe na sigara, maji tu ndo yatakayofaa. Rola akamuuliza Brenda, kumbe unaumwa na daktari amesema uache pombe na sigara, nini kinaendelea lakini? Ah, nilipata changamoto tu ya kawaida ya kiafya. Brenda, unaumwa na hujaniambia?
Hapa Rola aliumia kutokuwa na taarifa za ugonjwa wa rafiki yake. Upande wa pili, Richard anamueleza rafiki yake Uguzo kuwa mtoto ambaye wanamlea ni damu yake kabisa. Uguzo anauliza imewezekanaje kwa usiku mmoja tu? Richard akasema sio yeye, ila ni vipimo vya daktari ndio vimeleta majibu ya kuwa damu yake na ya mtoto vinaendana. Lakini umeshamwambia Brenda kuwa wewe ndio baba wa mtoto? Richard akamwambia nikimweleza taarifa hii ndio tutalikoroga kabisa, wacha tumwache kwanza. Haikuchukua nafasi ya daktari, Brenda akarudi yupo nzui. Richard akawaka, Brenda umekunywa tena? Daktari amekukataza usitumie pombe. Hemu angalia, umemwacha mwanao peke yake. Sasa hivi ni saa 12 asubuhi, lakini mama hujui chochote kinachoendelea kuhusiana na mwanao. Utaratibu wa pombe upo pale pale, humfanya mtu aseme ukweli hata kama hakuwa na dhumuni hilo. Brenda akamwambia hilo ni jukumu lako kwa sababu wewe ndio baba wa huyo mtoto. Richard bumbuazi ikampiga, anauliza kwa kipindi gani umejua mimi ni baba wa huyu mtoto? Brenda akadai toka siku ya kwanza alivyomuona machoni mwake alibaini yeye ndio baba wa mtoto, ila aliamua kukausha tu. Hapo lawama za Brenda zikawa kwa Richard, amemharibia maisha yake, mipango yake pamoja na umbo lake. Ukubwa ni jarara. Siku zikapita, Richard ikabidi tu aplay part yake kumbembeleza Brenda akae kwenye mfumo ili waweze kumlea mtoto kwa pamoja. Ilikuwa ngumu kwa bidada Brenda kukubaliana na ukweli, lakini ikabidi akubaliane na ukweli tu kuwa yeye tayari ameshakuwa ni mama. Ombi la Richard likapokelewa kwa bidada Brenda kukubali kuwa wakwake wa maisha ili waweze kumlea mtoto wao kwa pamoja. Brenda anamwambia huyu mtoto unajua hajapewa jina mpaka leo, na wewe ndio baba, nafasi ni yako. Richard akambatiza jina Razolina. Brenda akafurahia kinoma kusikia jina hilo. Cheers zikapigwa, busu zito likapita na ukurasa mpya wa maisha ukafunguliwa. Richard amewin win situation kumpata bidada na kupata mtoto ambaye alikuwa hayupo ndani ya mpango wake. Tuambie hapo kwenye comment section wewe umejifunza nini kutoka kwenye hii movie ya The Nanny's Secret. Na huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu. Imesogezwa kwako na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau kusubscribe kisha turn on notification bell. Like, comment, share. I'm out.